Zitakazoambatana kama tunavyomjua shekhe wetu hapa, ni yeye ni tabibu wa mambo mbalimbali. Kwanza kiroho anatutibu, ikishindikana kiroho kama anatibu kiroho vile vile hata katika mambo mengine ambayo anaona sasa huyu nikimsomea Qul Huwallahu peke yake bila kupata vitu vingine itakuwa kubalaa, na vyenyewe vipo hapa. Kwa hiyo kuna tiba tu zinapatikana hapa, tiba asilia ambazo watu wengi wamekuwa mashuhuda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo dawa za kila aina, sukari nini, zinapatikana hapa. Lakini leo alitaka kutuona sisi ili aweze kufurahi, wafurahi hata viewers wake waseme kwamba na sisi pia ni jamani, na sisi pia wachekeshaji tunahitaji vitu kama hivi ili afya zetu ziwe imara, kwa sababu kusimama pale jukwani peke yake hasadi ni nyingi. Kwa hiyo tukitembea kwa shekhe wetu sisi tunavimba naye huyu, basi hasadi kidogo zinakuwa zinatupita pembeni. Hakuna mtu asiyejua hasadi kwamba ni ugonjwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tusipoteze muda. Sasa sijui nianze na nani hapa. Karibu sana kakaangu.
Ni maiki nyingi. Nashikaje? Yes, hello. Yes, hello. Hello, hello. Aha. Hizi zote ni nyendu kama kawaida, maiki inaongea ni moja. Okay. Mzigo mkubwa, mikono yenyewe miwili, maiki nne. What is this, my friend? Okay, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramo halisi, sketi na blouse. Namaanisha baba Mzaramo, mama Mzaramo. Baba ametoka kilomita 5 kwenda kuoa kwa mama kule Mfuru Marumbo. Kwa hiyo tupo hapa kwa ustazi kama alivyosema Bwana JK, ustazi hapa anatibia kila kitu. Huko kwangu hapa
Anakusikia kule, anakusikia.
Zikae hapa zote nasikika eh? Ah, nisitinganishe wawe pamoja, wote ni ndugu, si ndio? Okay, sawa. Unaona bwana. Kwa hiyo hapa unapata tiba zote. Unaona bwana, tiba za kiasili kama kawaida, na sisi wasanii tumeona tuje hapa ili tuweze kuomba dua kwa pamoja, ili Mungu atusamehe madhambi yetu. Si ndio maana yake? Unajua, unapomwomba Mwenyezi Mungu sometime raha duniani unapata kama kawaida, usipokuwa ukikaa kama zindiko ni problemu ndani ya nyumba, si ndio bwana? Lazima ukiamka asubuhi unamuomba inshallah Mwenyezi Mungu. Unaona bwana, mchana ukishakula unaomba Mungu, na usiku itakulala na unaomba Mwenyezi Mungu. Na ndivyo ilivyo kwa binadamu, hususani hasa sisi watoto wa Kiislamu, lazima tumuombe Mungu muda wote.
Ila kwa kweli Bwana Bambo, mambo vipi ndugu yangu? Mbona umekaa hapo kipara kameza kamari kwa zako?
Bwani nipo Kingwendu, kwani kuna shido?
Umeamua kunyoa kipara ng'ombe. Shida hakuna shida.
Hakuna shido eh?
Ndio maana yake.
Bwani wetu bwana, nashukuru sana ustazi nani Maiku. Kwa kweli bwana analeta chakula cha kiroho. Anaweza kukutibi kiroho mambo yakaendi sawa.
Ndio maana yake.
Hata kama sura ilikuwa kama ngozi ya goti, lakini anaweza kukuombea vizuri ukatabasamu. Umeona bwana? Sheikh Osman Maiku huko vizuri sana, napendi kweli, ndio maana hata nani zako wanapenda sana kuangalia vipindi vyako, kwa sababu kwanza mtu anapata afya ya akili. Sura inatabasamu vizuri, inakuwa safi, sio mtu sura imejikunja kama zindiku. Hii ni kushido.
Ni kweli kabisa.
Au sio?
Kwanza unalisikiaje Bwana Bambo usiku wa leo kuwa hapa kwa ustazi kwa raha zetu? Unalisikiaje raha duniani ama unasikia what is this?
Najisikia vizuri kwa sababu unapokutana wenzio ambao wanaenda vizuri kama wewe, unaongeza baraka zaidi.
Ndio maana yake.
Yani leo unaipiga polisho.
Ndio maana yake.
Inatakasiko inakwenda vizuri. Na sisi kama hivi tuna safaro, basi tunapata baraka moja kwa moja kutoka kwa shehe.
Ni kweli.
Au uongo Kingwendu?
Ni kweli kabisa, kwa sababu sisi sote tupo hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu wetu atujalie tuweke usalama salimina, azidishie baraka wa afya, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio. Na ni kweli watu wanasema kwamba heshima ya mwanya kutema mate kwa laiso.
Ni kweli.
Lakini mwingine anaweza kuwa na mwanya akashindwa kuutumia.
Ndio maana yake.
Yaani wewe ukiwa na mwanya ukifanya tha kama chupingo Kama chupingo.
Yanaruka kama nyoka. Kama nyoka katema mate. Anauliza nani katema mate? Wakazi wa pale majirani wanaanza kuuliza mvua za masika, mvua za masika zimeanza.
Mvua zimeanza.
Kumbe bwana mkubwa akasema.
Mwenye mwanya kafanya tha.
Basi ni kweli kabisa, kwa sababu hata ukahaja kubwa ni starehe. Unapokwenda chooni lazima utabasamu na huku unawaza maisha kwa raha zako.
Ndio. Ndio.
Baya kutema mate chooni utapata mafundo fundo.
Ni kweli, ni kweli.
Unaona bwana, haja kama
Ndio, ndio.
Na maana ukimwomba Mwenyezi Mungu basi unapata raha duniani kama kawaida.
Ni kweli.
Unawaza maisha, mwanangu atasoma vipi, watoto wangu kesho watakula nini, huko unapiga mabomu kama kawaida.
Ya sani.
Ndio maana haja kubwa ni
Na bila kukumbuka operation.
Ndio maana yake.
Unatuliza moyo tu.
Ndio maana yake. Basi no problem, tuko kwa ustazi hapa kwa raha zetu. Na kila Ijumaa sisi tupo hapa kama kawaida, kama tulivyosema kwamba ukiwa na matatizo kama unagonjwa kisukari, kidogo unaona una degedege, tumboni kwenye ufuzi kidogo problem.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Unyafuzo.
Basi unakuja kwa ustazi unaambiwa dua hapa, mambo yote yanakaa sawa kabisa, hakuna kinachoharibika kama wazungu walivyosema tupo na
Mawazo pia ya kisaikolojia. Usiende ukachukua action ya kumtandika mtu kwenye mpododu bila sababu ya msingo.
bila sababu unaweza kupata matatizo.
Unaweza kupata shida.
Kwa hiyo tunawaalika ndugu zetu wote msiokuja hapa, basi mje hapa, karibuni sana kwa kila siku ya Ijumaa ili tuweze kuomba dua, na kama una problem au matatizo yoyote, basi Mwenyezi Mungu atakunyoshea maisha vizuri tu zaidi.
Ndio, ndio, ndio. Inawezekana kuwa unakula matunda lakini bado unakuwa na ugoko. Wanasema heshima kuvaa pensi lazima uangalie mazingira ya mguu wako.
Ndio maana yake.
Sio unavaa pensi bahati mbaya una mguu mwembamba unavinywa utafikiri bakteria.
Unaona sasa?
Ni shida hii.
Sasa watoto kaanza kulialia bila sababu. Unaona bwana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba sisi tupo hapa wasanii, tumekuja kwa Ustaz Michael kwa raha zetu ili kuweza kuomba dua na kuangalia kama unaumwa lolote lile, malaria kama nini, lakini hapa unaweza ukaomba dua.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ukaombewa dua fresh kabisa.
Ukapata tiba asilio na ukapata chakula cha kiroho kabisa vile.
Ni kweli kabisa.
Tiba ya kutoka moyoni.
Heno heno hilo kwa kweli. Njooni mpate maombi, mpate dua ya heno kwa raha zenu. Au sasa bwana, kama na matatizo unaumwa kisukari, hapa no problem, story kinashuka kama kilikuwa 20 inakuja mpaka 4 mpaka unakuwa huna kabisa.
Ndio, ndio.
Unaona bwana? Sio unatumia tumia tu vidonge muda wote, unaweza ukaparalyze bila sababu za msingi, lakini unakuja kwa ustazi hapa unasomewa vizuri kabisa, unakutana na mastazi wengine, unakutana na waumini mbalimbali, unapata dua, unapigwa dua takatifu kweli kweli, raha duniani, heno heno kwa raha zako, ukitoka hapo mwepesi, yaani kama vile uumwi, roho yako inatakatika.
Ndio.
Karibu sana, karibu sana upate raha duniani, heno heno. Au sio bwana Mtanga? Mtanga, what is this my friend?
Sawa sawa. Ah, is okay, is okay.
Wewe kama hapa na upate raha duniani, wasalimia wenzetu waliokuwa nje watuone kwa live, si ndio maana yake?
Ngoja nikae.
Welcome hapa kwa ustazi na nini?
Nashukuru kwa kunikaribisha.
Ndio maana yake.
Kwanza leo nimefarijika kumuona mtoto anaongea lugha ya Kiziwi.
Ya kiziwi.
Unajua hii ni dalili ya kuwa trafiki baadaye. Kwa sababu trafiki wanakuwa wanaongea kwa mikono hivi na huyu anakuelekea huko, naweza mkamkuta barabarani na nguo nyeupe. Kwa hiyo hapa kwa Sheikh Osmani hata vipaji vinatokea hapa, kwa sababu umri kama ule pale Bwana Kingwendu anaongea lugha ambayo wewe unazeeka hujawahi kuiongea.
Ndio. Acha bwana wewe.
Si unakaona hapo kanayoyoma hapo.
Kako vizuri.
Utadhani anaongoza kwaya, kumbe ndio mambo yanaenda hivyo. Babake kwa?
Kakake ni kiziwi.
Babake mzazi.
Okay. Okay, safi safi.
Kwa hiyo tunashukuru sana kukutana eneo kama hili, na Sheikh aliongea kuhusu amani. Yaani pasingekuwa na kaamani hapa tusingekaa. Sasa hivi tungekuwa tunakimbia afu unachokikimbiza ukioni. Yaani wewe unawania karoho kako kasianguke tu. Kwa hiyo pamoja na kadua na kila kitu, lakini Sheikh pia anahimiza kwamba jamani wa Tanzania, asili yetu sisi ni amani. Na bila amani hakuna kitakachofanyika. Kwa ufupi tu kuna kila mtu aliona aliokuwepo Dar es Salaam.
Ni kweli.
Mimi nilikuwa niko Tabata nikajikuta niko Mlandizi Viwege kule, sijui nimefika fikaje.
Umeona kazi.
Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, lakini vile vile unakuja kupata kadua, usikae nyumbani ukateseka na maradhi. Ziko sehemu ambazo unaweza ukaponywa, afya yako ikarudi, ikategemea, ikawa kama zamani. Kama unapua mbaya kama mtanga, njoo uombewe dua, itanyooka, itakuwa kama ya Mwarabu. Kwa hiyo tusijifiche na maradhi, tujisogeze hapa, sijui kisukari, kingine nini? Unyafuzi.
Malaria, koshako.
Kama kitambi cha Kingwendu ukitaka kikae vizuri kinakaa vizuri, unapigwa dua kinakaa sawa.
Kimekaa.
Angalia shati linalia hilo.
Sasa kidogo hivi kitambi kinakuja.
Shati linalia hilo.
Hamna. No.
Kwa hiyo tunawakaribisha kila Ijumaa, Kabusati kapo, Mtanga nipo, Bambo atakuwepo, vile vile Shafii atakuwepo kwa ajili ya kuongea sauti za aina mbalimbali. Tunakuja tunapata burudani, yani unakaa karoho kako kana tabasamu.
Kalo kako kana tabasamu. Umeona ukicheka shehe kasema kwamba kuna misuli mingapi inafunguka yote inafanya kazi kwa pamoja. Na usipocheka, mtu anacheka cheka kila wakati, sura yake tofauti na mtu asiyecheka.
Ni kweli.
Mtu asiyecheka ukikutana naye kichochoroni unaweza kukimbia. Na sura imebadilika, imekuwa icheki, iko hivi tungi. Ina mapozi kama pozi la bambo, hebu wekee sura ambayo ya mtu acheki. Umeona hiyo?
Ana kazi.
Huyo mtu hapendi kucheka na kwa sura kama mtu anayependa kucheka anafanyaje?
Anatabasamu.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa Sheikh Michael kila Ijumaa kabusati kapo, na sisi tunakoelekea huko tutapata ubalozi wa Busati, Bambo Mtanga na Kingwendu. Mungu ajalie hata mikoani tukizunguka huko mnapokwenda mwende mkawaambie watu bwana, kuna Busati la Sheikh Michael kwa ajili ya kuombeana kheri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wa Tanzania wote, wa nchi mbalimbali, kama unatusikia unatuona kwenye mitandao, karibu, tuko Buguruni Rozana hapa. Yaani ukifika hapa ushapona. Ukifika hapa ushapona, unapigwa kitabu, unapigwa kadua, unapigwa kadua, unatoka kumwepesi, unarukaruka, unaondoka zako bwana.
Ndio maana yake.
Yaani ujiko ujiko. Au sio?
Ni safi kabisa.
Sasa kabla mjamalizia, kwa sababu hii ilikuwa ni hamu ya shehe kuwakutanisha nyinyi nyote.
Kwake.
Ndio.
Shehe, labda kuna sini gani ambayo unaikumbuka kati ya mabwana, kati ya Kingwendu na Bambo ama Mtanga na Bambo, ili tuione hapa tuione live.
Alimuona tu, alimuona tu Mtanga alimfanyia mkorofi Bambo, kampa dawa za kutoa mimba bwana.
Basi kwa dakika moja.
Dawa za kutoa ujauzito. Ah, kwa kweli.
Ile ilikuwa Kanjibai.
Kanjibai.
Kanjibai dokta na kaduka kake anauza dawa kiuchwara uchwara, hajasomea ka udokta wala nini. Bambo akaje, ulikujaje bwana?
Dokta ndo mimi.
Bwana Famaso.
Baba nini nasema?
Bwana mimi na shida na dawa bwana.
Naumwa nini baba?
Najisikia vibaya, tumbi kama limenishiko.
Tumbo na kamata. Nashika shikaji kifuani, gongoni, hapa kwenye tovu.
Naona kama atakuwa ni toilet lakini kifiki kule na ludo.
Hiyo reli hiyo kimbilia tumboni, ngoja kupe dawa baba.
Eti
Baba kamata dawa hii baba. Meza meza baba.
Meza papa.
Meza papa maji baba.
Na meza
Meza yote hiyo bili baba.
Meza yote mbili.
Baba samani, hebu fanya shameza. Shameza.
Shameza.
Ay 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 bina. Yaani nachanganyikiwa, badala kukupa dawa ya tumbo na kupa ya kutoa mimba baba.
Ha! Wewe una wazimu?
Hebu fanya kama iko karibu, kamata itoe nje.
Acha ujinga, mimi tayari nishaporomoka chini huko.
Baba sasa sijui itakwenda tu.
Sasa wewe unanipa mimi dawa hiyo ya kutoa mimba, mimi maana nipunguze utumbo.
Yaani sijui itatoa figo, sijui itatoa nini huko ndani huko.
Wewe tukashitakiani bwana.
Baba hiyo mimi nakwambia mtema.
Haiwezekani. Sasa kama mimi si mimba inatoka nini unafikiri?
Ya, sasa ndio hapo itategemea itakaa wapi.
Haya, tukajieleze mbele kwa mbele.
Nani jieleze sasa?
Wewe
Mimi sina hata cheti hapa. Nauza duka chwala tu.
kumbe ndio nyinyi mnauza uzi dawa hamna vyetu eh. Sasa twende tukupeleke ni polisi huko.
Hiyo ilikuwa ni moja ya kasini ambako ustazi anaipenda sana hiyo. Anaipenda kwamba dokta anamuuzia mtu dawa za kutoa malaria, kumbe kachanganya kampa kutoa mimba. Alafu mwanamume unampa dawa ya kutoa mimba. Sijui itakuwaje.
Anatoa kitambi sasa.
Eh.
Baada ya ujauzito anatoa kitambi anakuwa mwepesi. Wampa dawa ya kitambi.
Kwa hiyo sisi tupo ni wanajamii wa Sheikh Ustaz Michael, ni ndugu zenu, na hatujaanza leo wala jana, tunakuja kusapoti hapa harakati hizi, kwa sababu ndani ya dua kuna kukumbushana maneno ya Mungu, kuna kuswali, kuna nini, vyote ni vitu vya baraka kabisa, na sisi tunavipenda, ndio maana tunajitokeza.
Ndio.
Au unasemaje bwana Bambo?
Ndi mani yake. Habari ndiko hivyo bwana.
Nipishe sasa kabla hajatoka hapa. Sheikh nataka aseme tuanze vipi, tuanze na nani hapa? Yeah. Zote.